Viongozi wa kisiasa kutoka eneo la Magharibi wamewasuta vikali wanaomkosoa Rais William Ruto kuhusu sera yake ya usajili wa raia wa kigeni. Wakizungumza katika kaunti ya Vihiga wakati wa hafla ya harambee, viongozi hao wanasema kwa muda mrefu pamekuwa na ubaguzi dhidi ya watu wanaoishi mipakani na kuwa hatua ya rais kuondoa vizingiti hivyo inaleta afueni kubwa. Wamemsuta vikali aliyekuwa naibu rais wakimtaja kama mnafiki kutokana na kulichumbua eneo la magharibi ama kulichumbia eneo la magharibi, ili hali anamkashifu rais kwa kulizuru.
Sangalile.
Kama tu ziara ya Rais William Ruto ya magharibi mwa taifa ilivyokashifiwa na wapinzani wake, ndivyo ile ya kaskazini mashariki ilivyopigwa msasa.
Tunasajili Wakenya wote.
Agizo lake la kuondoa vizingiti vya usajili wa wakazi wa kaskazini mashariki kama Wakenya lilitajwa kama hatari kwa usalama wa kitaifa, ila wandani wake wanasema litaleta usawa na kuondoa ubaguzi.
The Somali community are Kenyans who deserve to be respected. Na tunasema wakipatiwa vitambulisho wafuate sheria ile ya Kenya ya kawaida ya kutoa stakabadhi na chifu anatia sahihi, unapata kitambulisho na kusonga mbele.
Wale mikora, wale wapinzani ambao hawana sera na ajenda wameanza kuipoliticize. Wanasema ni kwamba Mheshimiwa William Ruto anataka kutumia jambo hilo kuweza kuandikisha watu kutoka nje kurejista kura. Tunataka tuwaambie washindwe.
Those who are pained, I only say sorry to them, because the president and the government of Kenya must render services to all Kenyans, whether you are of Luhya origin, Kikuyu origin, or Somali origin, as equal citizens of the Republic of Kenya.
Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka alitoa madai kuwa kuna njama ya kuwasajili raia wa kigeni kinyume cha sheria, madhumni yakiwa kumpiga jeki Ruto katika uchaguzi mkuu ujao. Wandani wa rais hata hivyo wanashikilia pamekuwa na makosa ya maksudi katika zoezi la sensa la awali.
Na tushukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa mambo ya vetting hii watu kupata vitambulisho, because we are victims. Busia na Bungoma, kwa sababu tuko kwa border, and you see how our numbers will go up. Unajua wameanza kutetemeka because ukweli unajulikana. Sisi kama Bungoma tuko na population 1.7, alafu registered voters are tuko 400. How do you account for the missing numbers? Kwani hao wengine wote ni watoto?
Aidha, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameelekezewa makombora ya kisiasa akitajwa kama mnafiki na kuapa kumkabili vilivyo.
Kuna viongozi wanahubiri ukabila, na tumegundua kwamba mahali ya kufukuzia hao wakabila kabisa waende, watu ya Vihiga wakishasema ukabila ishindwe, itashindwa siku zote.
Mikutano hiyo inawadia wakati ambapo chama cha UDA na ANC vimbioni kumaliza mchakato wa kuungana. Alan Ochanda, KTN.